Filamu unayoitizama inaitwa The Squid Game. Imeweza kujipatia umaarufu mkubwa sana huko Korea. The Squid Game ni filamu inayopatikana katika mfululizo kwenye mtandao wa Netflix. Sasa, watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ni kwa nini filamu hii imepata umaarufu mkubwa sana duniani. Wengine wamefika mbali zaidi na kuweza kuifananisha na La Casa de Papel. We, Money Heist, La Casa de Papel, watu wameibuka na hisia zao wakasema tuache utani. Hii filamu haiwezi ikaifikia La Casa de Papel. Utamfikiaje Gandia wewe? Anyway, karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kwa kifupi tu wacha tuitizame hii filamu inayofahamika kama The Squid Game ambayo siku za hivi karibuni imejipatia umaarufu mkubwa sana. Hata kama hujaiona filamu hii kwenye television, kuna uwezekano mkubwa sana kuwa umeliona tangazo lake huko katika mitandao ya kijamii ukiwa unapita pita, kama sio YouTube basi hata katika WhatsApp status. Maelfu ya watu duniani kote wanaizungumzia filamu hii na wanazungumzia mfululizo wa filamu hii ambayo imepata umaarufu mkubwa sana tangu ilipoweza kuzinduliwa wiki mbili na siku kadhaa zilizopita kwenye mtandao wa Netflix. Kiukweli, uandaji huu wa filamu ya Kikorea ambao unazingatia mchezo wa kupambana ili uweze kupata auheni ya maisha unapata watazamaji wengi kila siku katika majukwaa mbalimbali kuzidi hata takwimu ya watazamaji wa filamu za kimapenzi, ambazo hizo filamu za mapenzi ndizo filamu ambazo zinaongoza kwa kupendwa ulimwenguni. Lakini hii filamu kwa huko Korea imekuwa ni moja kati ya filamu inayofuatiliwa kwa ukaribu sana, ambapo ukiitizama filamu hii mfululizo wake haujakaa kama simulizi. Unahitaji kuangalia vitendo zaidi ndipo uweze kuielewa filamu hii. Na kitu kizuri zaidi ambacho watazamaji wengi ulimwenguni wamekipenda ni jinsi mazingira yalivyoweza kutengenezwa na wale watazamaji jinsi ambavyo wanaweza kuonekana. Imefanya ulimwengu mzima uweze kuvutiwa sana na filamu hiyo. Katika filamu hiyo kuna mauaji ambayo yalikuwa yanaendelea katika mchezo huo, katika kundi la watu wapatao 456 ambao wamekata tamaa ya maisha na wameingia kwenye mtego wa madeni makubwa sana, wakashindwa kuyalipa. Sasa wanajikuta wanashawishiwa kushiriki mchezo hatari sana ambao watakaoshinda ndio wana nafasi ya kupata dola milioni 39, lakini kama wakifanikiwa. Kama wakishindwa wanapitia changamoto kubwa sana ya kuweza kuuawa. Na kuna challenge ama mashindano 6 ambao watafanikiwa kuwashinda yote hayo ndio watabahatika kuweza kujipatia fedha. Kama ukishindwa unakufa. Kitu usichokifahamu huko nchini Korea, hii michezo ambayo imeweza kuigizwa katika hii The Squid Game ni michezo ambayo ipo na ilikuwepo kipindi hicho cha miaka ya nyuma sana. Sasa jamaa wameona watengeneze filamu lakini kwa kufuatisha mfululizo wa michezo ile ile ya kizamani. Kama Tanzania tucheze mchezo wa kibaba mama ambaye atakamatwa sio anaoa, anauawa. Kwa michezo ilikuwa kama hivyo, ambapo ulimwengu wa watu wa Korea wamependa sana kwa sababu wamepata kumbukizi ya maisha ya nyuma ambayo yalipita wakiwa wadogo. Watu wengi wamevutiwa sana na michezo ya watoto kuchezwa na watu wazima ambao wako tayari kuhatarisha maisha yao ili kushinda pesa. Sasa mwongozaji wa filamu ya The Squid Game ambaye anafahamika kama Hwang Dong-hyuk ameeleza katika mahojiano ambayo alikuwa akihojiwa, anasema michezo ilikuwa rahisi, hivyo iliwawia watazamaji kuzingatia kuwaangalia kila mhusika badala ya masharti yaliyowekwa kwenye mashindano hayo. Kuna pia kipengele cha nostalgia, lakini pia kulikuwa kuna kipengele cha nostalgia ambapo pia ukiitizama filamu hii, kwa mfano kuna shindano la pipi ambazo zinafahamika kama Dalgona. Katika sehemu ya tatu ama series ya tatu ya mchezo huo, kulikuwa kuna moja kati ya mchezo ambao wa Korea wanakumbuka zaidi utoto wao, kwa sababu katika shindano hilo walipaswa kuchezea pipi. Yani unaichukua pipi, unachukua sindano, unaichonga ama unaichora, unahakikisha umbo lililopo katika pipi hiyo linatokea. Pipi ikivunjika, basi unauawa, unakuwa umepoteza maisha kwa staili kama hiyo. Lakini wakiwa wadogo wa Korea walikuwa wanacheza mchezo huo, unapewa pipi, unaanza kuichonga na sindano, ukiikata wanakushughulikia, wanakutandika sana watoto. Kwa hiyo ni michezo ambayo imeigizwa, michezo ya kweli. Kila mtu amekuwa anakumbuka the way maisha ambayo alikuwa akiyaishi kipindi akiwa mdogo. Mtumiaji wa Twitter wa Korea aliandika katika ukurasa wake kwamba Squid Game inanifanya nitamani kula pipi za Dalgona tena. Ni zaidi ya miaka 20 imepita, sidhani kama zipo bado. Sidhani kama ninaweza kuzipata. Kwa hiyo ni filamu ambayo imejaribu kutizama na kuangazia maisha halisi ya Wakorea kipindi wakiwa wadogo. Hatimaye michezo ya kipindi hicho wakaweza kuileta katika filamu na kuigiza watu wazima. Endapokuwa unafeli, basi umauti unakupata na ile zawadi ya pesa ambayo umeahidiwa unaikosa. Sasa wataalam, kitu ambacho wameainisha kuwa sifa moja katika filamu hii ni wahusika wake. Wengi wao ni watu wa kawaida sana katika jamii, ingawa wote wana changamoto kubwa ya kifedha. Wametoka katika sekta mbalimbali katika jamii kwa ajili ya kuweza kupambania maisha yao. Mfano wa mhusika mkuu, kwa mfano, kuna mwanaume ambaye hana ajira na uraibu wake ama kipendo chake ni kucheza kamali na kuhangaika ili mradi aweze kupata heshima katika familia yake. Sasa ukiangalia katika ulimwengu wa sasa, watu wengi wanabeti, watu wengi wanacheza kamali ili mradi tu familia zao ziweze kunusurika katika janga la umaskini. Katika simulizi hii unakutana na mtu ambaye alifanya jambo baya kipindi cha nyuma na kuwa mhamiaji kutokea Pakistan, ambako alikuwa akionewa sana na mwajiri wake. Wamejaribu kuangalia kila kitu ambacho kinatokea katika jamii ama vile vitu vikubwa vinavyotokea katika jamii na kuweza kuviigiza katika filamu hii ya The Squid Game. Kim Pyong-geng, profesa wa maudhui ya utamaduni katika chuo kikuu cha Sangmyung, ameiambia BBC kwamba watu wengi haswa vijana wa kizazi hiki wamekuwa wanahangaika mara nyingi sana kwa sababu ya kutengwa na uwepo wa chuki katika uhalisia wa maisha. Sasa katika filamu hiyo imeweza kuangazia sana kuweza kuwasilisha uhalisia wa maisha ya vijana wengi duniani. Kama ilivyo kwa mataifa mengine ya jirani ya huko Asia, uhalisia wa mashindano ya hyper katika jamii ya Korea Kusini umewakatisha tamaa watu wengi sana. Licha ya kufanya kazi sana, si rahisi kwa kila mtu kuweza kupata fursa ya kusoma chuo na kupata ajira nzuri ambayo itamuingizia pesa nzuri kuweza kujikimu katika maisha yake. Sasa michezo katika riwaya hii, ingawa kwa upande mwingine ni hatari, lakini inawakilisha jinsi dunia inavyoweza kuwa na usawa katika utafutaji katika mishemishe za kila siku. Sasa filamu ya The Squid Game baada ya kutoka na kupata umaarufu mkubwa duniani, watu wengi wameshindwa kulikalia kimya hili, hasa vyombo vya habari vya nje vimeshindwa kuacha kutofautisha kati ya filamu ya The Squid Game na washindi wa Oscar wa mwaka 2019 katika filamu ya Parasite, ambao waliangalia suala la jamii kutokuwa na usawa katika maisha ya kila siku. Lakini mashariki mwa Asia, watazamaji wanaonyesha kuwa wameona filamu hiyo inafanana zaidi na filamu ya Japani ya mwaka 2014 inayofahamika kama As the Gods Will, filamu ambayo iliangazia wanafunzi wa sekondari ambao walikuwa wametoka huko katika maisha yanayofanana, jambo ambalo limefanya wengi kudai kuwa The Squid Game walikuwa wameiga. Kwa mfano, filamu ya Japan ilikuwa na michezo ya watoto ikionyesha taa nyekundu na taa ya kijani. Katika mchezo wa taa nyekundu na taa ya kijani, yani mtu anamtaka mtu wa nyuma kukimbia wakati taa ya kijani ikiwa inawaka na kusimama wakati taa nyekundu ikiwa imewaka. Sasa katika sehemu moja ya filamu ya The Squid Game kuna robot ambaye amewekwa ili kuweza kutizama alama ya washiriki. Endapokuwa mshiriki akiwa anakimbia, hilo robot likigeuka inabidi usimame, likigeuka tena inabidi uendelee na kukimbia hadi utakapovuka maki ambayo imeweza kuwekwa. Sasa watu wengi wamesema huo mchezo umeweza kuigwa kutokea huko nchini Japan. Hata hivyo, Hwang ameweza kukanusha madai hayo na kusema hakuna uhusiano kati ya filamu hizo. Bwana, hata Diamond anakuambia hakuna kitu kipya katika ulimwengu, kila kitu kilishafanywa. Kwa hiyo kinachohitajika ni kuboresha na kupiga mpunga tu. Karibu sana, hii inaitwa Masai Media. Leo umeungana nasi, tumeweza kuifahamu filamu ya The Squid Game kiufupi tu. Kama haujatizama, hebu itafute, utaenjoy sana kuweza kuitizama filamu hii. Lakini kitu kikubwa kingine pia katika filamu hii ya The Squid Game, katika sehemu ya kwanza kuna sehemu mtu alikuwa anapewa namba ya yule jamaa ambaye alitakiwa kukutana naye ili aweze kumpa mchongo na kuweza kumpa connection. Sasa ile namba ambayo Imeweza kuonekana kumbe ni kweli bana, hiyo namba ilikuwa ni mtu kutokea Korea. Kwa hiyo baadhi ya watu wamejaribu kupiga simu hiyo, hatimaye simu imepokelewa na huyo aliyepigiwa anasema kwa siku ana uwezo wa kupokea simu zaidi ya 4,000 na message kibao. Kwa hiyo imempa wakati mgumu sana katika maisha yake ya mawasiliano. Karibu sana, hii inaitwa Masai Media.